Kwa majina naitwa NEEMA PETER Ruben, ni mkazi wa Mwanza Ilemela Kayenze. Mimi ni MsichanaTai, nina umri wa miaka 21. Shirika la MsichanaTai liliweza kuniunganisha na kituo cha TAA kilichopo Pwani Kisarawe Muhaga. Nikiwa TAA niliweza kujifunza mambo mbalimbali, lakini mambo ambayo nimejifunza zaidi na kuyaelewa ni mawili, ikiwemo ujenzi na ufundi umeme. Niliamua kusomea ujenzi kwa sababu niliona kwanza ni unalipa, alafu si wanaume tu wanaoweza kujenga, bali hata sisi watoto wa kike tunaweza kujenga. Mafunzo haya nimeyapata ndani ya miezi 4, kuanzia mwezi wa pili mpaka sasa mwezi wa 6 tarehe 13 nimehitimu mafunzo. Baada ya miaka 5 najiona kuwa fundi bora nitakayejenga nyumba nyingi na nzuri za kupendeza na kuvutia wateja. Kwenye mafanikio hapakosi changamoto, na changamoto nilizokutana nazo nikiwa katika mafunzo ni mojawapo ni kudharauliwa. Kwa sababu watu walivyokuwa wananiona mimi kama binti nimeamua kuwa mjenzi, cha kwanza walinidharau na kuona kwamba hiyo ni kazi ya kiume, mtoto wa kike siwezi. Lakini hata hivyo sikukata tamaa kwa sababu nilijua ni nini ninachokilenga. Nilipambana kuikabili hiyo changamoto na nimeweza. Nawashauri wasichana wenzangu wasikate tamaa, japo watakutana na changamoto mbalimbali. Hata kama ikiwa sio fani ya ujenzi, watakutana na changamoto mbalimbali, hata kama ni kwenye fani yoyote, wasikate tamaa. Changamoto zipo na tunatakiwa kuzikabili, na si kila changamoto inapokuja unapaswa kurudi nyuma. Pengine changamoto inayokuja ndio mwanzo wa mafanikio yako, na bila changamoto hautaweza kutoboa. Kwa hiyo tumia kama changamoto yako kufanikiwa na kwenda mbele zaidi. Msichana ni tai na mimi ni tai, sio kuku. Nimekunjua mbawa zangu naruka juu.